Mungu ni yule yule jana hata leo, milele habadiliki. Yeye ni yule yule. Amesema atakubariki, amesema atakuponya. Ngojea ahadi zake, yeye habadiliki. Mungu ni mwaminifu, akisema atatenda. Yeye ni yule yule, Yesu habadiliki. Mungu ni yule yule jana hata leo, milele habadiliki. Yeye ni yule yule. Mungu ni yule yule jana hata leo, milele habadiliki. Yeye ni yule yule. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana, ninakukuaminia. Najua ahadi zako kwangu ni za milele. Wewe haubadiliki. Mambo yanaweza badilika, lakini wewe utabaki kuwa Mungu. Ninajua utanipanguza machozi wakati huu wa kilio. Najua utanipa amani wakati huu nina huzuni. Najua Bwana utatengeneza njia mahali hapa hakuna njia. Ninaomba Yesu, wewe unayefanya mambo ambayo mwanadamu ameshindwa kuyafanya, nifanyie asubuhi ya leo. Nionyeshe njia zako na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini. In Jesus name we pray and we believe. Pigia Bwana makofi mazuri. Hallelujah.
Amen. Thank you, thank you. Praise and worship. Asante, tunaweza keti. We can have our seats in Jesus' name. God is a good God. Amen. Tunaweza muamini huyu Mungu. We can trust this God. We can have faith in this God. Kwa sababu wakati ulimwengu unakosa tumaini, we can have our faith. Tumaini yetu imeshikanishwa na Mungu wetu ambaye he does not fail. Amen. Nashukuru kwa kila mmoja ambaye umepata nafasi asubuhi ya leo kufika katika ibada hii. We thank God for protecting you, for keeping you na kukuwezesha kufika. Wiki hii tumekuwa ni wiki ya maombi na tunamalizia leo jioni. Tutakuwa na meza ya Bwana. We'll have Holy Communion together in the evening as we pray for the next part of this year. We want to believe the report of the Lord. Amen. Na nilisema Jumapili iliyopita, prayer gives success and victory. Maombi yanapeana ushindi. Lack of prayer leads to defeat. Mtu akiwa haombi, you'll see your things are not going right. Na utalaumu mtu. You may be in the same church. Neema iwe imeachiliwa kwa hiyo kanisa, but there is your part, kuna sehemu yako unastahili kufanya. Maombi hautaombewa na mtu mwingine. Kuna yale maombi itahitajika ujiombee. You will need to pray for yourself. Whether mchungaji atakuombea, whether nani atakuombea, lakini kuna maombi itahitajika wewe mwenyewe uchukue jukumu na ujiombee. Amen. Now we need to take part. We need to be people ambao wanaweza simama katika lango na kusimamisha mambo kwa sababu vitu vingi vinaendelea wakati huu. Nataka kuendelea katika mfululizo wa mafundisho na mahubiri ambayo nimekuwa nayo, Winning the Battles of Life, kushinda vita za maisha. And today I want to speak another aspect ambayo itatusaidia ili tuweze kushinda vita moja imekuwa kali sana. Vita moja ambayo ni kali sana. We have an enemy, ndio Biblia inasema tuna adui. Na huyu adui ni lazima tuweze kumshinda. Bwana wetu asifiwe. Bwana wetu asifiwe. So nataka tusome Biblia yetu katika kitabu cha Wagalatia, Galatians chapter 5. Chapter 5. Tuanzie mstari wa 16. Wacha tuanzie mstari wa 16.
Mstari wa 16. Biblia inasemaje? So I say, walk by the Spirit, and you will not gratify the desires of the flesh. Mstari wa 17. For the flesh desires what is contrary to the Spirit, and the Spirit what is contrary to the flesh. They are in conflict with each other, so that you are not to do whatever you want. Aha. But if you are led by the Spirit, you are not under the law. The acts of the flesh are obvious. Matendo ya mwili yanajulikana. Sexual immorality, impurity, and debauchery. Verse 20, idolatry and witchcraft, hatred, discord, jealousy, fits of rage, selfish ambition, dissensions and functions, and envy, drunkenness, orgies, and the like. I warn you, as I did before, that those who live like this will not inherit the kingdom of God. Verse 22. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, forbearance, kindness, goodness, faithfulness. 23. Gentleness and self-control. Against such things there is no law. Let's go to verse 24. 24 inasema namna gani? Let's go to verse 24. Those who belong to Christ Jesus have crucified the flesh with its functions, passions, and desires. Mstari wa 25. Since we live by the Spirit, let us walk in step with the Spirit. Na mstari wa 26 nimalizie hapo. Nimalizie mstari wa 26. Let us not become conceited, provoking and envying each other. May God bless his word this morning in Jesus' name. Today I want to speak about how the Holy Spirit help us to fight battles in our life. Bwana yetu asifiwe. Vile Roho Mtakatifu anavyotusaidia kupigana vita katika maisha yetu. Na kama kuna vita moja kubwa sana kwa Kristo, the Bible identifies three enemies. Three enemies. Biblia inatambua adui watatu. Adui wa kwanza anaitwa the flesh. Adui wa pili the world. Bwana yetu asifiwe. Ulimwengu, tamaa za ulimwengu. Tamaa za ulimwengu. Na yes, tamaa za ulimwengu. Na pia the world and the love for the world. Bwana yetu asifiwe. Na kama kuna adui mmoja mkubwa sana ambaye ameshinda watu wengi, it is the flesh, mwili, tamaa za mwili, desires of the flesh, desire, tamaa, battling the flesh, battling the flesh, kupigana na tamaa za mwili. Wakristo wengi wameshindwa na safari ya Ukristo kwa sababu ya mwili. Na let me tell you, this flesh haiendi mahali, inaachwa katika ulimwengu huu. But mwili wenyewe unaweza fanya uende jehanamu ama uende mbinguni. Amen. Mwili hautaenda mbinguni. We will be transformed. It is the spirit. The flesh is the body, is the house. Ni mwili ambao unakaa na roho. Lakini tamaa zake zinafanya watu wengi waweze kupotea. Kuweza kupotea. Kanisani unasikia mtu amekuja kanisani lakini anaongozwa na mwili. Now that's why many of us are defeated in many battles. If the flesh can defeat you, then most of the battles, vita mingi katika hii maisha utashindwa nazo. Kwa maana mwili unataka njia yake, naye roho anataka njia yake.
Na kwa hivyo ni lazima we must win the battle over the flesh in Jesus' name. Bwana wetu asifiwe. Ni lazima tushinde vita kinyume cha tamaa za mwili. Mwili huu unakuonyesha kile ambacho kinapendeza ulimwengu tu peke yake. Kile kinapendeza ulimwengu. Na the church, it is the time to identify our real enemies. Tujue ni adui mgani. Ule adui mkubwa sana, mkubwa sana ni mwili, the desires of flesh, tamaa za mwili. It is the desires of flesh that leads to sexual immorality. It is the desires of flesh that leads to ugly fight against each other. It is the desires of flesh that leads to killing people, kuua watu, kuangamiza, tamaa za mwili. Unataka kuwa na hii, unataka kujulikana. The desire to be known, the desire to kujua mambo mengi yamefanya watu wengi wameingia katika dhambi. But listen to me, the flesh will be left in this world. Mwili hauendi mahali, utazikwa, stori zako ziishe. Wakati utaenda, stori yako itaisha na mwili wako kuzikwa. Na usipozikwa, kwa wengine siku hizi utachomwa. Some people have adopted one way ya kuchoma mili. They will burn the flesh. Itakuwa cremated na story itaisha. But hiyo ikikuwa cremated hapa, ita lead watu wengine waende jehanamu na wengine waende mbinguni. The flesh should not control you. Na ndio ndugu yetu anaanza na kusema, so I say, kwa hivyo ninasema, but so I say, kwa hivyo ninasema usiongozwe, walk by the Spirit and you will not gratify the desires of flesh. Bwana yetu asifiwe. Tembea katika Roho na utatimiza tamaa za mwili. The best way to fight the flesh, it is by allowing the Spirit of God to lead you in everything you do. Kumruhusu Roho wa Bwana. One of the assets that God has given us to fight one of the biggest enemies, now that is the flesh, it is the Holy Spirit. Mungu ameachilia Roho Mtakatifu ili apigane na tamaa za mwili. Tusiongozwe na mwili, tuongozwe na Roho Mtakatifu. Do you have believers ambao wanaongozwa na mwili? Do you have believers who have quenched the spirit in them? Watu ambao wamezima Roho wa Bwana kiasi ya kwamba hata they don't have the fear of God. Because ukiwa na Roho wa Bwana ndani yako, you will have the fear of God. Kuna vitu hutatenda. Kuna watu wastuki, they do things na washangai. They don't worry because they have quenched, wamezima Roho Mtakatifu ndani ya maisha yao, na therefore the fear of God is not in their life. May God help us in Jesus' name. We are living in last times. Tunaishi nyakati za mwisho, na kati ya vita lazima ushinde. One of the battles you must win in your life. Kuna battles you must win. You must win the battle against your flesh. You must win the battle against your flesh. Tamaa ya mwili na mwili wako ustahili kukucontrol. You need to control it in Jesus' name. You need to allow the Spirit of God. Unahitaji kuruhusu Roho wa Bwana aweze kutawala hata mwili wako, hata tamaa zako. Put them under the control of the Holy Spirit in Jesus' name. Why are we having discussion right now? Saizi nimeona kuna discussion. Kuna mama mmoja niliona, sijui ni wapi, sijui kama ni kwa TV ama nini. Anasema there is a discussion we must discuss. Men must marry more than one wife. Vile kunaenda, wanaume wanastahili kuoa zaidi ya mke mmoja. Na anasema this is a discussion we must talk. We must talk. Yes, because the desires of the flesh are so strong. They are very strong. Very strong. Mpaka watu wanasema we have to discuss it. Now, if we are led by the Spirit of God, there is no discussion about such some things. Kama tunaongozwa na Roho wa Bwana, hakuna discussion ya vitu zingine. Because the word of God will remain the word of God. Hata vitu zibadilike, the word of God will remain the word of God. We are seeing things changing.
Juzi kuna one of the believers amefutwa kazi yake katika Kenya Films Board. Anaitwa Dr. Mutua. Why? Because he was standing against the evil. Alikuwa anasema kuna vitu haziwezi oneshana kwa TV masaa fulani. Watoto wetu hawezi introduciwa kwa pornography, things kama hiyo. But the world is fighting against righteousness. The world is fighting. Wakasema hapana, tunataka tu dance tukiwa tuna uchi, tuna nguo. Tunataka tufanye vituko vyetu. Mutua must go. Lazima aondoke. He has lost his job. Why? Because of fighting a morality thing. Kupigana na issue ya morality. My brothers and my sister, we are in a big battle and we must win it in Jesus' name. Ni lazima tushinde katika jina la Yesu. It begins with you. Inaanza na wewe. You must control, you must tell the flesh has no power over your life. Don't be a believer ambao unakuja tu kuimba, kufanya nini, kuonekana kanisani, lakini during the week you are satisfying, unatimiza tamaa za mwili wako. No, we need to be guided and be led by the Spirit of God. The best person to help us in this battle, because man is weak. Man is weak. Man is weak. He is weak because of the nature of sin in man. Mwanadamu alizaliwa katika hali ya dhambi, na hiyo nature of sin makes a man weak to fight with the flesh. Inamfanya awe hana nguvu ya kupigana na mwili na tamaa za mwili. So what can we do? The best thing is the Holy Spirit. Bwana yetu asifiwe. Na ndipo Yesu akasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume, you shall receive power when the Spirit comes upon you. Acts of the Apostle chapter 1 verse 8 inasema, na mtapokea nguvu, kwa maana mko wadhaifu kupigana vita vingine. Kuna vita huwezi pigana wewe peke yako, lakini mtapokea nguvu, but you will receive power when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witnesses in Jerusalem and in Judea and Samaria and to the ends of the earth. Can we say amen to that? We will receive power when we allow the Holy Spirit. Tutapokea nguvu tukimruhusu Roho wa Bwana aje juu yetu, atusaidie kwa udhaifu wetu. Tuna udhaifu. Bwana wetu asifiwe. Romans chapter 8 verse 26 inasema namna gani? Although I'll still come to that scripture. Romans chapter 8 verse 26 inasema namna gani? Aha. Romans chapter 8 verse 26. I want to show you how man is weak without the Holy Spirit. Mwanadamu ni mdhaifu bila Roho. In the same way, the Bible says, in the same way, verse 26, the Spirit help us in our weaknesses. The sin, dhambi ilifanya mwanadamu akawa mdhaifu. He cannot fight some battles alone. Hatuwezi pigana vita vingine peke yetu. Na ndio Biblia inasema, in the same way, the Spirit help us in our weakness. We do not know how to ought to pray for, but the Spirit himself intercedes for us through the wordless groans. Bwana yetu asifiwe. Tuko dhaifu. A believer is weak when you are not full of the Holy Spirit. That's why Peter alikuwa na tamaa ya kumfuata Yesu, but he denied Jesus 3 times. But wakati alipojazwa na Roho Mtakatifu, he died the death like the one of Jesus, lakini akasema sitakufa kama yeye, because he got power to do what his weak flesh could not do. May God help us in Jesus' name. Today I want to tell you that God is concerned about your weakness. God is concerned about the battles we are fighting. Anajua kuna vita vingine vigumu sana kupigana, especially the battle of the flesh. It is not a simple battle. That's why we need the Holy Spirit to help us to fight on this. Amen. How does the Holy Spirit help us? How does the Holy Spirit help us to fight some battles that we are weak to fight? One of the weakest ambayo wanadamu wanaweza pigana nayo ni kupigana na flesh. Most of the time when you fight with the flesh, with your own capacity, the flesh itakushinda, mwili itakushinda. Because tamaa za mwili, they are very strong. They are controlled by the world. Zinaongozwa na ulimwengu. But how can we defeat that?
Is by allowing the Holy Spirit to jazwa na Roho Mtakatifu. How does the Holy Spirit help us? Number one, I want to talk about 7 things very fast that the Holy Spirit help us to fight in fighting the battles that we are fighting. Kwanza ni vita za tamaa ya mwili, tamaa za mwili. Kwa maana zimeshinda wamama wengi, zimeshinda wazee wengi, zimeshinda vijana wengi. That's why tuna vijana kanisani, lakini hawataki kungojea kuoa. Unasikia ameoa mke wa kwanza, mke wa pili, mke wa tano, mke wa sita. Why? Because you are guided by the flesh but not by the Spirit of God. Hallelujah. So the first thing is that the Holy Spirit wages war with the sinful nature. Bwana aitwe asifiwe. Kitu cha kwanza ni kuwa Roho wa Bwana anapigana vita. Tukiruhusu Roho wa Bwana, wakati tuko na Roho wa Bwana, Roho wa Bwana mwenyewe anapigana, sio sisi, yeye ndiye anapigana. Galatians chapter 5 verse 17 inasema namna gani? Wagalatia sura ya 5 mstari wa 17 unasema namna gani? For the flesh desires what is contrary to the spirit, and the spirit what is contrary to the flesh. They are in conflict with each other. Bwana wetu asifiwe. So wakati tumejazwa na tunatembea katika Roho, Roho wa Bwana anatusaidia kupigana na tamaa za mwili. He helps us. He kills those desires. Anaua hizo tamaa. Anajaza na tamaa ya kumpenda Mungu. Instead of us loving what is in the flesh, we love God the more. Amen. Tunasikia tunampenda Mungu zaidi. Roho wa Bwana atatuongoza kumpenda Mungu na kuchukia ulimwengu na tamaa zake. Lakini mwili utatuongoza kupenda ulimwengu na kumchukia Mungu instead of it. It will be opposite. The Spirit gives us a desire. How does it fight? It fights by giving us a desire to love God. Amen. Tamaa ya kumpenda Mungu. Kwa maana Roho Bwana atakujaza na tamaa wa kumpenda Mungu na atafanya uchukie ulimwengu. You hate the world when we walk in the Spirit. The second thing is that the Holy Spirit, jambo la kwanza, the Holy Spirit wages war. The second thing is that the Holy Spirit equips us with spiritual weapons. Amen. Roho wa Bwana anatupa silaha za kiroho za kupigana vita kinyume cha nini? What are these weapons? What are these weapons? Vitu vitatu Roho Mtakatifu anaachilia ndani yetu. Number one, the desire to pray. We want to pray, na tunapoomba we make the flesh weak in our bodies. Amen. Mtu ambaye anaomba mwili hautawali yeye, tamaa za mwili hazitawali yeye. Anasikia anapenda Mungu zaidi na anataka kukaribia Mungu zaidi na kutembea na Mungu zaidi. Bwana wetu asifiwe. The second weapon, second thing the Holy Spirit releases in us, anaachilia Roho, anaachilia holiness in us, utakatifu ndani yetu. Holiness without which no one will see God. Amen. Anafanya tunakuwa watu ambao wanapenda utakatifu. We want to live a righteous life. A righteous life. The third thing that the Holy Spirit releases in us ni anaachilia imani, faith in God. We believe in God. We don't believe in flesh, we believe in God. Unaamini kwa Mungu. Because faith in God will strengthen you and will make you victorious in Jesus' name. Hallelujah. So how does the Holy Spirit help us? Number three, the Holy Spirit teaches us the truth. Anatufunza ukweli. John chapter 14 verse 26. John chapter 14, 26. Can we read there? John chapter 14, 26. The Holy Spirit teaches us the truth. Anaonyeshana uongo. There's a lot of lies. Hata katika Christian circle. Even in the Christianity, there's a lot of lies. It is the Spirit which will reveal you, will reveal the truth in you. Mimi, since I got born again, tangu nilipookoka na nikajazwa na Roho Mtakatifu, kuna vitu unaweza ongea, my spirit refuses. Kwa maana Roho wa Bwana ananiambia hii Hata kama ni mtu anaongea na anakuja katika jina la Yesu, because many, many people will come in the name of Jesus. They'll come in the name of the God. Anaweza kukuambia mambo na kumbe it is not the truth. Yesu alisema hivi, John chapter 14 verse 26, but the advocate, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, will teach you all things and will remind you of everything I have said to you. Bwana yetu asifiwe. So the Holy Spirit anatoa uongo, exposes falsehood. Tunashindwa kwa sababu ya uongo, hatujui ukweli. Biblia inasema you shall know the truth and the truth shall set you free. Romans chapter 8 verse 20, 21, 28 or yes, I think it's 28 or 36 there. 28. You shall know the truth and the truth shall set you free. Tutajua ukweli. The Holy Spirit allow us, inaturuhusu tujue ukweli wa Mungu na tujue uongo unaosambazwa katika ulimwengu huu. By knowing the truth you can fight your battles very well. Amen. Utajua hii ni uongo inadanganywa. Kuna makanisa imeanzishwa in the name of God, but the truth of God is not operating in them. It is the Spirit of God that will reveal us this falsehood. Hallelujah. So Roho wa Bwana anatupigania na anatusaidia kwa kutuonyesha ukweli wa neno la Bwana. You will know the truth and the truth shall set you free. Can somebody shout amen? The fourth thing, jambo la nne ambalo Roho Mtakatifu anatusaidia kwa kupigana katika vita na kinyume ya tamaa, kinyume ya tamaa za mwili na tamaa ya flesh, ni kuwa the Spirit of God releases the righteousness of God in our life. Amen. Roho Mtakatifu anaachilia utakatifu wa Mungu ndani ya maisha yetu. Righteousness of God. Righteousness of God. Righteousness, holiness. These are words that you can't hear very much these days. Hii sio maneno utasikia sana siku hizi. But it is the Spirit of God that releases that righteousness in God. Bwana yetu asifiwe. Anatuonyesha ya kuwa bila utakatifu, whether you sing, whether you do what in the church, whether you are a preacher, without holiness, no one will see God. Bwana yetu asifiwe. Hebrews chapter 13. Hakuna mtu bila utakatifu ataona Bwana. Unaweza fanya sarakasi zako, unaweza fanya nini, you can do anything. The church is full of hypocrites na watu wengine hapo, lakini ni utakatifu ndio utatufanya tushinde vita vingine. Holiness, righteousness releases the favor of God in our lives. Bwana yetu asifiwe. We can fight some battles by just living a righteous life. Kuna vita ambazo ukiishi tu maisha matakatifu, you have overcome many battles. Many battles. Many battles. Kuna maisha ambayo ukiishi maisha ya dhambi utajikuta kwa shida mingi na hata itaweza kukuangamiza. So many problems. Righteousness, the Bible says, exalts a nation. Utakatifu unainua taifa, na sio taifa peke yake. Righteousness exalts even a person. Utakatifu unainua mtu, unafanya mtu anatoka katika level moja hadi ingine, because when you are righteous, the favor of God will go together with you. When you are not righteous, unapotembea katika njia ambazo hazimpendezi Mungu, kila vita you become, unakuwa ni mtu ambaye hana ulinzi, hana ulinzi. Ni kama kuishi nyumba ambayo haina mlango na unalala usiku. Anybody, including dogs, hata nini, zitaingia na zinaweza kulala, zinaweza fanya kitu yote, zinaweza kukuuma, you are exposed. You are exposed without righteousness. When a believer says he's a believer, na hana utakatifu, he's not living in the holiness, he is exposed to the devil. He is exposed to the devil. Now, when you allow the Holy Spirit to operate in your life, one thing the Holy Spirit atafanya, he releases the righteousness of God in us. Bwana yetu asifiwe.
Utakatifu wa Mungu unaishi ndani yetu. We have a desire to live for God. We have a desire to live for God. Hiyo tamaa haikuji tu kwa kitu kingine, ni Roho Mtakatifu ndiye anaachilianga tamaa, shauku na kuchukia dhambi. Unachukia dhambi just because the Holy Spirit has released a desire for God in your life. Amen. Saa hizi kwa maana watu wengi, Wakristo wengi tunatembea without allowing the Holy Spirit to move in us. Tunajikuta tunaingia kwa mitego mingi sana, kwa mitego mingi. Another thing is that the Holy Spirit, number 5, the Holy Spirit increases our quality, increases the quality and quantity of our faith. Amen. Roho Mtakatifu anafanya imani yetu kwa Mungu inakuwa thabiti. We cannot be shaken by anything because we believe in God. Without faith, Hebrews chapter 11, it is impossible to please God. Amen. Bila imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Wakristo, we should grow in our faith. We should grow in our faith. Kwa ulimwengu kama huu ambao kuna habari nyingi, especially kipindi kama hiki, kumekuwa na magonjwa na people are doubting even the existence of God. It is faith that will make us stable in times like this. Bwana yetu asifiwe. Faith knows, imani inajua God can do it and God can also not do it. That is faith. Amen. Faith can wait even when things delay. Imani, a quality faith, imani ambayo iko quality faith can wait, can wait, can wait. You can pray, wait for 1 year. You can pray, wait for 2 years. You can pray, wait for 3 years. Abraham, ambaye anaitwa the father of faith, waited for 26 years ili apate mtoto wake. My question is this, can we even wait for 26 days? What are 26 years? Kuna watu, kuna Wakristo, because our faith haiko na ile quality. Imani yetu ni kama imejengwa na makaratasi. Ya makaratasi hivi. Bwana jibu saa hii ndio tujue wewe ni Mungu, ndio tujibu. Na akikosa kujibu, does he change to be God? He doesn't change, he remains God. Now that is faith. That is faith. That God is God when he does it, and God is God even when he doesn't do it. He remains God. Mimi nitaenda, nilikuta Mungu, nitaenda, nitoke hii ulimwengu, niache Mungu kwa hii ulimwengu. That is faith. Faith can wait. Faith haina haraka. Kwa imani, 1,000 years is one day before God. That is faith now. Bwana yetu asifiwe. You can wait for a long period of time, but God can do what you waited for that long period of time. He can do it in 2 days or even in hours. Hamafanyi hiyo mambo naishe. Faith will quality faith waits, waits, waits. Abraham waited for 26 years ili mtoto apatikane. Waited for 26 years. Saa hizi kanisani we are lacking that waiting. Because kuna vita vingine utapigana upigane na unangoja na unangoja at the right time of God. Vijana saa hizi they can't wait. Huh? Anaambiwa oh, amefika miaka 20, anaambiwa umezeeka, na ni 20 years. Anaona amezeeka. You can't even wait for 27 years or even wait for 30 years. 30 years unajiona wewe ni shosho ama ni guka. You can't wait. May that spirit that increases the quality of faith in us iachiliwe juu yetu katika jina la Yesu. Tusiwe watu ambao ni wa imani ambayo inatikiswa hata na muda. Can your faith be shaken by time? That is the issue. Can you wait Can your faith be shaken by time? Ikiwa Mungu anasema ninataka kukubariki miaka 5 inayokuja, can you wait 5 years? Ikiwa Mungu anasema I will bless you 3 months to go, kuna watu hata mwezi wawezi ngojea. Because when the Spirit of God comes upon us, anaachilia quality of faith. Imani ambayo iko na dhamana. Imani ambayo you can pray. Biblia inasema kuna mama mmoja katika Biblia aliomba miaka mingi akingojea Yesu akuje. Anna the prophetess. Bwana wetu asifiwe. Na wakati aliona Yesu amezaliwa na ameletwa katika nyumba ya Bwana, na akamshika na mikono hivi, akasema, now Lord, you can allow your servant to go in peace. Amen. Unaweza ruhusu mtumishi wako sasa aende kwa amani. Kwa maana hiyo miaka yote nimekuwa kanisani, hiyo miaka yote nimekuwa nikingojea kwa imani that the Messiah is coming. Na sasa ninashika Messiah na mikono yangu. My question is, can your faith wait? Can your faith be tested by time? Time. Kwa maana siku hizi tuko kipindi cha technology. Technology. Siku hizi tuko technology. And technology has helped us so many things. Technology has helped us. We can communicate with the people in America, in whichever part of the world. Bwana wetu asifiwe. Whatever mali iko, you can communicate. Like dada wetu Esther alienda Croatia na alikuwa anafanya harusi, and we could see the wedding na kila kitu na kila mambo, because it's a ulimwengu ambayo uko technology imesaidia mambo mengi. But technology also in Christianity may affect kidogo. We want things to happen very fast, and sometimes God is not in a hurry. Ambie jirani yako, saa zingine Mungu hakwangi na haraka. Msalimie haleluya, haleluya. Umwambie saa zingine Mungu hakwangi na nini? Wakati tuko na haraka, God sometimes is not in a hurry. Now that's how we lose some battles in life, because we rush things. Unakimbisha vitu, unakuja kuregret baadaye. Amen. Unaharakisha kitu, unakuja kukuta ya kuwa kumbe uliingia kwa mtego ya shetani, alikutega uharakishe vitu, kumbe uliingia kwa mtego wa shetani na ukaingia na miguu yote. Unakuja kulia, "Pastor, yes, niliingia ndani na sijui nimefanya namna gani." You start regretting your life. But when you wait, the Bible says, in his time, he makes all things beautiful. Amen. Mungu kwa wakati God, there is a time of God. Kwa wakati wa Mungu anafanya kila kitu kinapendeza. Everything becomes beautiful. Beautiful and beautiful. Bwana wetu asifiwe. So the Holy Spirit increases the quantity and quality of our faith. We can wait. We can wait. We can wait. Our faith cannot be shaken because of what is happening. Yes, Corona is killing people, but we still believe in God who heals. Amen. He knows why he has allowed it. Anajua ni kwa nini ameruhusu iwe mpaka wachungaji. Corona imeua wachungaji, imeua bishop. That does not change God. He is still God the healer. Hallelujah. He is still God the healer. Now ikikuja kwa imani kama hiyo, that is what we call quality faith. Imani ambayo Yesu, unaona kuna mambo inaenda kinyume ya kile unajua na unaamini, lakini unaamini God is still in control. And I want to declare to you, even despite what is happening, God is still in control. Bado Mungu yuko usukani. Hata ukiona kile kinaendelea katika ulimwengu, God is still in control. God is still powerful. He is not weak. Corona haijafanya Mungu akuwe weak. God is still powerful. He is still almighty. Ana uwezo na mamlaka. Amen. So the Holy Spirit help us in our battle by increasing the quality of our faith. We can stand strong even when the ground is shaking. Amen. The ground is shaking, the foundation are being shaken, but you can still stand strong in Jesus' name. Number 6, the Holy Spirit reveals And gives us deeper understanding of the things of God. Roho Mtakatifu anatufunulia mambo ya leo, mambo ya kesho na mambo yatakayokuja. That's why the Bible says, I will not do anything without revealing it to my prophet. Ni nani anafunua? Ni Roho Mtakatifu anafunua. Roho Mtakatifu ukimruhusu atembee kwa maisha yako, na this one I've seen it practically in my life, atakufunulia hata vitu ambazo zinataka kufanyika. The Holy Spirit will give this revelation. Hii ufunuo inakuja kama a warning of the danger to come. Bwana yetu asifiwe. Roho Mtakatifu anakufunulia kuna hatari inakuja. At one incident in the book of Acts of the Apostle, Roho Mtakatifu alifunulia Paul akamwambia msipitie hiyo njia. Hiyo njia iko na nini? Na hatari. Don't pass that. Pita hii. Mipango yao ilikuwa hiyo. You can have a plan. Do you know we are people who love plans? Unaweza kuwa na mpango na Mungu akwambie hiyo mipango vile ulikuwa unapanga uachane nayo. That is the work of the Holy Spirit. The Holy Spirit reveals to us. Inafunua kwetu. Na sio kufunua peke yake, the Holy Spirit gives us deeper understanding. Tunaweza kuelewa vitu vya ndani ambazo zinachanganya ulimwengu, vya Mungu. There are things which have confused people concerning God. Inawachanganya sana sana. But the Holy Spirit gives us a deeper understanding of the things of God. Let's read Luke chapter 24. Luke 24, Luke 24. Luke 24 verse 45. What does the Bible say? Luke 24 verse 45. Luke 24, 45. Luke 24, 45. Luke 24, 45. Inasema, then he opened their what? Their minds, so that they could understand the scriptures. He opened. That is what the Spirit does. Anafungua macho yetu, anafungua kuelewa kwetu. We can see the scripture in a deeper way than the way ordinary man can do. Amen. So Roho Mtakatifu anatusaidia katika vita vyetu kwa kutufunulia mambo. Kutufunulia mambo. Last Sunday I told you some of the things that God was showing me. Na vitu zingine this week zikaanza kutake shape. Zikaanza kutake shape, showing there's a danger if we don't pray for this nation, if we don't pray for our families. Bwana yetu asifiwe. If we don't pray, because the Holy Spirit reveals things. Mimi sio mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne ama ya tano. Roho Mtakatifu amenifunulia mambo, amenifunulia mambo kuhusu maisha yangu, kuhusu jamii yetu, kuhusu kanisa, kuhusu vitu vingi, hata kuhusu watoto wangu. The Holy Spirit reveals things. Bwana yetu asifiwe. Roho Mtakatifu anafunua. Na wakati mwingine anakufunulia ili akuwarn, to warn you of the dangers that are coming ahead. Bwana yetu asifiwe. Anakuwarn there is a danger. Unahitaji usipite hiyo njia. Ndugu yangu, hiyo njia unakuwa na bidii ya kupita, usipite hiyo. Dada yangu, hiyo bidii unakuwa nayo, usipite hiyo, because the Spirit of God reveals. That's how it helps us in battles in life. Anatusaidia, tunaona kuna vita inakuja mbali, na anakuonyesha hiyo vita, na unakuwa tayari for that war. When it comes, you will win in Jesus' name. Hallelujah. You will overcome in Jesus' name. So the Holy Spirit reveals and gives us a deeper understanding of the things of God, of the things of God. Kuna vitu ambazo hata kuna mtu haustahili kubishana nazo, kwa maana kuna vitu haviwezi elewa na mwanadamu. There are things of God that cannot be understood by flesh and blood. Mtu hawezi elewa na akili yake ya kawaida. These things need the revelation of the Holy Spirit. Zinahitaji what we call illumination. Roho Mtakatifu afunulie, aangaze kwa mawazo yako kile Mungu anachotaka uweze kuelewa. Illumination of the Holy Spirit.
Afunue, aweke mwangaza. Illumination ni kuleta mwangaza. Alete mwangaza kwa mawazo yako na kwa maisha yako, ujue kile neno la Bwana linalotaka katika maisha yako. Without that, we will be defeated in many things in our life. Bwana wetu asifiwe. Without that, we will walk in flesh na masomo ya A, B, C, D. Tutaenda na hiyo. But when we move under that, we move under the revelation of God, God gives us deeper wisdom. Anatupa hekima ambayo si ya mwanadamu. Anatupa hekima ya kuelewa vitu na kusolve issues in life. Bwana wetu asifiwe. Anakufanya kama Biblia inasema katika kitabu cha, I think it's the book of First Samuel. Yes, First Samuel inaongea kuhusu one of the counselors wa nani? Wa David aliitwa Ahithophel, something like that. Yeye Biblia inasema his counsel was like God talking to you. Bwana wetu asifiwe. Vile alikuwa na advice David, God brought men, the Spirit of God. Kwanza kuna maandiko moja inasema Daudi mmoja akasimama na akasema, Mungu ametuambia tuungane na wewe. Through the Holy Spirit amesema tuungane na wewe Daudi. Na walikuwa wanampea counsel ni kama Mungu. Why? Because the Spirit of God gives understanding that men cannot comprehend. Amen. Mawazo ya kawaida ya mwanadamu haiwezi. So when we are able to move in the Spirit, we are able to fight, to know. Vita zingine tutazijua hata kabla hazijafika. Tunajua hii ni vita inakuja. Na Mungu anakufunulia na kuambia hii utapigana nayo namna hii. Hii utafanya namna hii. Hii utafanya hii. Hii funga for 3 days and you will win this battle. Hii fanya hii na hii. Read the scripture. I remember one of my professors, wale alikuwa ananifunza Bible school. Alituambia wakati mmoja alikuwa mgonjwa, he was sick. Na he was sick cancer. Na akaomba Mungu amponye. Mungu amponye. Na akaomba, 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 akaomba. That was a battle he was fighting. Na alipoomba, Roho wa Bwana akamzungumzia na akamfunulia. Akamwambia very simple. Just read Matthew, Mark, Luke, John and Acts of the Apostle, 5 books. Na akamwambia read it 3 times. Si ni kama tu prescription ile unapewa katika daktari. Si daktari anakuambia hii dawa kunywa asubuhi, hii ukifika saa 4 kunywa kachai, kata nusu hiyo dawa kunywa. Alafu ikifika saa 10 kale kanusu kunywa na uji kidogo. Si kama ni mgonjwa utauliza ati kwa nini nikunywa uji? If you are sick. Bwana yetu asifiwe. Daktari hata akikwambia ruka ruka na wewe ni mgonjwa, utaona unaruka ruka because you want to be healed. Na wakati huyu mwalimu wangu alipoambiwa namna hiyo, akaanza kusoma. Kusoma, si ati hajasoma, amesoma. He's a professor, he's a theologian, he's a teacher in the Bible school. Na akaanza kusoma Matthew mpaka the Acts of the Apostle. Na akarudia tena kuanzia Matthew kufika kitabu cha John wakati wa pili, na kuelekea kitabu wakati alikuwa anaingia kitabu cha Acts of the Apostle, akafeel something imeingia kwa mwili wake. He felt something imeingia kwa mwili wake. Na akajua I am healed. Lakini niliambiwa nisome mara ngapi? Mara tatu. Akasoma tena mara ya tatu, na akaenda kwa ule daktari aliyompima na kuangalia, na akapatikana he is completely healed in Jesus' name. So the Spirit of God gives us deeper things ambazo ulimwengu wa sasa hauwezi elewa. Ulimwengu wa sasa hauwezi elewa. The Spirit of God gives us deeper things. Jana my wife aliniambia walikuwa wameenda kazi mahali na wakakuta mtu wakati walikuwa wanashughulikia jambo moja wakiwa na chief, wakati walikuwa wanashughulikia jambo moja kwa hiyo kijiji, mtu mmoja akawa mwendawazimu. Hapo tu wanashughulikia shughuli nyingine, na kwa hiyo kijiji mtu akakuwa nini? Mwendawazimu. Akaanza kupiga watu, kupiga watu, kupiga makelele, kujikatakata, na anasema Nini nini nini, kila kitu. Na wakasema tutoke, tutoke. Wakaachana na ile shughuli walikuwa wanaenda nayo, wakaanza kushughulikia shughuli ya nani? Ya mwendawazimu. Na wakamshika. Wakampeleka hospitali. Akaenda kafungwa huku na huku na huku. Akaangalia mama akamwambia, wewe hebu niombe. Hii haitaki daktari. Na sasa wamefungwa hivi. Mama akamuombea. Kuombewa hivi akapona, akasema mimi naenda nyumbani. Wakamrudisha nyumbani na wakamwacha hapo. Some battles we need the revelation of the Holy Spirit on how to handle it. Kwa maana kama ni mwanadamu ni kudungwa mashindano, alale, hiyo kitu ipoe, ifanye nini, lakini maombi turn things around. I'm giving you kitu ya jana, si ya siku mingi, jana Saturday. A story of yesterday. Because the Holy Spirit gives us a deeper understanding of some battles. Hatupigani vile watu wanafikiria, tunapigana katika njia ingine. Hallelujah. And the last thing, the Holy Spirit, the number 7, the Holy Spirit help us in prayer. Roho Mtakatifu anasaidia kupigana vita katika maombi. Romans chapter 8 verse 26 ile nilisoma. We are weak to pray. That's why tulipoitisha wiki hii maombi, sio kila mtu alikuja. Na sitauliza nani alikuja. Bwana yetu asifiwe. Because we are weak. Ninaelewa. Na ndio naona na kuombea ujazo na Roho Mtakatifu. Hata Petero alipoambiwa na Yesu aende aombe, alienda, baada ya kuomba alifanya nini? Alilala. Lakini baada ya Roho Mtakatifu kuja juu yake, unasoma in the book of Acts of the Apostle chapter 4 na 5, unasikia Petero alikuwa anaenda kwa the hour of prayer. Ukisoma chapter 9 unasikia Petero alipanda juu ya nyumba kwa paa akaomba mpaka Mungu anamletea maono. Because we are weak, but when the Spirit comes upon us, we are able to pray. Biblia inasema aje? Luke, Romans, the Spirit helps us in our weakness. We do not know what we ought to pray for, but the Spirit himself intercedes for us through the wordless groans. Kupitia kwa maneno ambayo hatuwezi kuyaelewa. Hatuelewi ni lugha gani, hatuelewi ni jambo gani. Wordless groans, maneno ambayo hatujui maneno yanasema namna gani, lakini Roho wa Bwana anatusaidia kuomba na kumwaga mioyo yetu na kutuombea katika udhaifu wetu. Haleluya. Hatujui, wakati mwingine Roho anatuchukua anaanza kuombea vitu ambazo hatuzizi kwa mawazo yetu, hatujui. Anatumia lugha ambayo sio lugha ya mwanadamu, kwa maana Biblia inasema kuna lugha ya wanadamu na kuna lugha ya nini? Ya malaika. Anatumia lugha ya malaika, wakati mwingine anatumia lugha ya mwanadamu. Nakumbuka kuna wakati mmoja, usually hii ndio story ilinistua sana kuhusu wakati nilikuwa college. I came to understand the power of the Holy Spirit very well. Wakati tulienda kijiji mmoja upande huko, upande wa Murang'a missions, tulikuwa tunaenda missions, tulikuwa tumeenda kuhubiri, na tulipohubiri tukaomba Roho wa Bwana ashuke. Roho wa Bwana akashuka, na mama mmoja mzee akaanza kumsifu Bwana na Kizungu akisema, Lord I praise you, Lord I honor your name. Unajua sasa sisi tumesoma, sisi tuko college, tunasikia Lord I praise you, I honor your name, you are great, oh Lord, you are great. Na baada hivyo ndugu mmoja tulikuwa tunashiriki naye na tulikuwa pamoja naye, baada ya kuomba akaambia mama, praise the Lord. Mama akamuuliza ke uneke? Na tulisikia akiomba na Kizungu, na kumbe hajui Kizungu. Aliomba, Roho Bwana alimpea lugha ya wanadamu, lugha ya Kizungu, kiasi ya kwamba anaomba na Kizungu. Yeye hajaienda darasa ya Kizungu, but is praising God with the language of men. That's what happened in the book of Acts of the Apostle chapter 2. Watu wengine walikuwa wametoka Mesopotamia, wanasema, how do we hear these people praising God with our languages na hawajaienda huko kwetu? Tunasikia hao watu wanamsifu, ni Roho wa Bwana.
When he comes to us, he helps us to pray in a language we don't understand, but God understands. Bwana yetu asifiwe. Wengine unaweza pewa lugha ya wanadamu, upewe Kifaransa. Ustukie unaomba na Kifaransa na hujaiongea Kifaransa hata siku moja. Yeah? Unaongea Kifaransa na ukimaliza kuomba ukijaribu kuongea hiyo Kifaransa huwezi ongea. Kwa maana ni Roho wa Bwana anakusaidia kuomba na hiyo. Wengine anawape lugha ya malaika, angelic voices, angelic languages. Bwana yetu asifiwe. Bwana yetu asifiwe. Eh? Na ukiongea hivyo huwezi fahamu, because the Spirit prays for us. The Spirit help us in prayer. Katika maombi. We can battle in prayer. Tunaweza pigana vita kwa maombi through the power of the Holy Spirit. Bwana yetu asifiwe. We can pray, things happen, things change, revelation, ufunuo unatokea na subdue things because the Spirit is helping us. We need the Holy Spirit in these last days ili tushinde tamaa za mwili, because tamaa za mwili zimekuwa so strong in the church. Tamaa za mwili zimekuwa so strong kwa wamama, wazee, vijana, so strong. If we have to overcome that, we must ask the Holy Spirit akuje atusaidie kwa udhaifu wetu. You shall receive power when the Holy Spirit comes upon you. Shall we stand and pray? Tusimame na tuombe. Hatuwezi timiza mapenzi ya Mungu kwa bidii zetu. Hatuwezi timiza matakwa ya Mungu kwa bidii yetu. We can do that when we walk in the Spirit. Just lift up your hands before God na mwambie Bwana, nijaze na Roho wako. Just mwambie Bwana, tunatamani nijaze na Roho wako. I may not pray for you right now, but the Spirit can do it. Spirit can do it. Unaweza kuja jazwa na Roho Mtakatifu. Just desire to be filled with the Holy Spirit. We receive the Holy Spirit by desire. It's the gift of God. Ni kipawa cha Mungu kwa wale wanaomwamini. Just desire. I will organize for a time that we'll have good time to pray. But desire that the Spirit of God fills you. You may be led of the Spirit of God. In these last days, if we will not fulfill, ikiwa hatutatimiza tamaa za mwili, we must be led by the Spirit of God. Lord, we love you. We worship you. We honor your name. We desire utujaze tena. Tunatamani utujaze na nguvu zako na Roho wako. Tujaze tena katika udhaifu wetu, that we may overcome our weaknesses in Jesus' name. I pray for your church. I pray for your people that in these last days, nyakati hizi ambazo zimechanganyikiwa watu wengi, Bwana, ruhusu Roho wako atembee tena. Allow your spirit to move again. Fill your people with your spirit. Mwaga Roho wako kama vile uliahidi kwa kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28, ya kuwa nyakati za mwisho nitaachilia Roho wangu kwa wamama na wazee na vijana. Bwana, achilia Roho wako leo Bwana. Achilia Roho wako kwa kanisa lako. Achilia Roho wako kwa vijana. Achilia Roho wako kwa wazee. Achilia Roho wako kwa watoto. Achilia Roho wako kwa kanisa lako katika jina la Yesu. Release your spirit once again. Achilia Roho wako Bwana, ili tutembee kwa Roho wako, tusitembee kwa tamaa za mwili, tutembee katika Roho wako in the name of Jesus. Lekatapa yote poyoribia la moyorobo shata na manara katapaya eketetelepo yorikintiribiai. We worship you, Holy Spirit. We love you, Spirit of the living God. We welcome you, we welcome you, we welcome you. Tunakukaribisha ndani ya maisha yetu, ndani ya jamii zetu, ndani ya nchi yetu, ndani ya kanisa lako. Tunakukaribisha utimize mapenzi ya Bwana katika jina la Yesu. Let your spirit flow. Oh, flow again, flow again, flow again. Tembea kwa njia ya kipekee. Jaza wamama, jaza wamama, jaza wazee, jaza vijana, jaza watoto, jaza watu wako na moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
Lord, we thank you. We thank you and we worship you. We thank you and we worship you. Our desire is to walk in your spirit. Our desire is to be filled by your spirit. Tujazwe na tutembee katika roho wako. We worship you and we honor you. We worship you and we honor you. Naombea kanisa lako. Naombea kanisa lako, naombea wamama, naombea wazee, naombea vijana. Wajaze na roho wako kwa utukufu wa jina lako. Kwa utukufu wa jina lako. Tenda mapenzi yako, tenda makusudi yako. We love you, Lord. Roho wa Bwana, Roho, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, Roho.
Pokea sifa milele.
Roho wa Bwana,
Roho
Roho wa Bwana.
Pokea sifa milele. Roho wa Bwana, Roho, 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 pokea sifa milele.
Inua mikono yako napokuombea katika jina la Yesu. Bwana, naombea kanisa lako. I release your spirit upon your people. Naachilia roho wako juu ya wamama, juu ya wazee na vijana na wote wanaotamani Bwana. I pray you release your spirit upon your people. Waachilie katika jina la Yesu. Give them victory over their life. Wape ushindi over their flesh. Wape ushindi juu ya mili na tamaa ya mwili na tamaa ya ulimwengu huu na kiburi cha ulimwengu huu katika jina la Yesu. I declare victory over their life. Hata juma inalokuja Bwana, ninatangaza ushindi. I pray for your favor to walk upon their life. Neema yako na kibali chako kitembee juu ya maisha yao kwa utukufu wa jina lako. Tunasema ni asanti. Wabariki na wainue kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kubariki kanisa lako. Can we say amen?
Amen.
Can we say amen?
Amen.
Amen, amen. God bless you. Tunaweza keti dakika chache. Naomba